Yo, what up guys?
Okay, anza.
Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Yeah, like, subscribe and comment hapo. Msee rada?
Fit sana inakuwaje?
Kobie?
Aha.
Ah, wazi wazi pia mimi niko fiti.
Wagwan.
Tulia tu. Life iko aje?
Mm. Never easy.
Never is. Yeah, manze jo see
Yeah, we just manage day by day.
Cheki vile mdemu Oparanya ametuingia hapa.
Mm.
Tuambie endeni mteseke huko.
Eh, umesema tukateseke na huko tukilipa Hustler Fund.
Nikilipanga Hustler Fund. Manze jo kuweko sinifiti.
Mm.
Maji. Ati mlisema nimenyang'anywa gari.
How is that feeling by the way?
Chekini gari inaendesha.
Ebu madem na watch mkuja hapo comment section mseme how does it feel like kuwekwa?
Kuweko ni mtu feel aje. Manze jo.
Wewe usheka msee, usheka mdem.
Sijafika hiyo capability. Hata sijaiwekwa mzee.
Eh, na unajua umepita age ya kuwekwa msee.
Kwa nikiteseka. Manze. Sasa I think hapa siwezi itwa Ben jo.
Eh, ukishafika 30 we ni ango.
Manze jo nishauma nje.
Hata ufai kuwa boyfriend ya msee, unafaa tu kuwa
Kwa azia mzee.
boyfriends ni below 30 years. Ukishafika 30
Manze jo.
we ni ango.
Manze wachiki vile huyo mdema anadai amekuwa South Africa for a minute.
Eh, man. Mhm.
Na mesa si kidogo nimekaa kaa.
Uh-huh.
Manze kila kitu na clarify.
Yeah.
Anasema timu ilisema gari, anasema si gari, ongezeni scars.
Mm. Cars, not a car. Na ameshikiwa nyumba sio Kimao.
Manze. Na alisema nimenunuliwa nyumba.
Mm.
Sija rent.
Yeah.
Manze huyo mdem jua aliamua kuamka tu atudunge. Sijui nani walikuwa wamemuingia hivyo akaamua, nyinyi wote kujeni hapa.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Katuambia tukalipe Hustler Fund huko tukitesekanga.
Mm.
Manze, lakini huyo mdem, manze, na iko ati huyu msee ako na wife. I think anakuwa na wife wawili Oparanya.
Yeah.
Sasa na huyu mdem tena.
Mm.
Do ni fiti.
Pesa ni fit and
Pale anasema CS.
I feel okay, there's nothing wrong with that because hiyo ni life yake, amechoose your path, and if she's okay being watatu tuseme, it's still good with her. Na pia ratio pia madem ni wengi, that's number one thing. So na wanaume hawako, wanaume wa kuoa, I don't know what's happening. So ukipata mahali unaweza jishikilia na uone you are being accommodated, then go for it.
Kobia. Manze alafu si
Yeah, so mi namsupport, but usiite because unawekwa fiti, usiite wasee, deal na admin mwenye alipost.
asikuja kutudunga hapa.
I think ni ama bloggers, it's not, yeah, si tumeona fight huko, but now ukiamua kugeneralize unaita watu wote wa Kenya wote hustler mnateseka, that's now bringing pride in the whole thing.
Whatever unapigana nao pigana. Manze. Alafu si msee unaweza kuwa na bahati.
Yeah.
Imagine kwa mademu wote mdema angukia CS.
Yeah.
Unajua pale CS ana mbio.
Yeah, anatako lakini yeah.
Si ati kwa utanda ampeleki sana. Unajua CS pia amesukuma tumiaka. So manze. Manze jo hiyo ni bahati jo.
Maybe anajipop up kabla shughuli.
Wewe unapata ana meza matap tap pale vinju juu tena tena performance unajua.
Eh, lazima dema atambue nani jogoo hapa.
Akilegeza. Akilegeza hapo hivyo anatafuta ka Ben 10 you guy.
Yeah.
Mimi nikaitwa can you show for the occasion you guy quick fast.
Ah, you can't. Wait, how many times do I have to remind you? You are past that, msee.
Msee, lakini unajua kimes pale na CS unaweza umapamba quick fast hapo. Manze unaweza ukileta mchezo mchezo hapo.
Yeah.
Sema kijana ni nini?
Aende.
DCI. Anasema tu DCI endeni huyu. Naenda missing hapo.
Yeah.
Manze vile huyu anakula life, manze Azziad na yeye jo kanampeleka jo.
Yeah, nimecheki na kuna time pia yeye alikuwa linked na CS, kwani CS wake rada ni gani?
Nashindwa yuko chini ya mwamba, sijui siku hizi ako wapi.
Ama CS didn't like whatever.
Akashindwa kwani
Usiniulize, Bien anasemanga usiniulize kama niliuma, niulize nilisikiaje, nilionaje. Yeah, so maybe CS hakupenda, so aka withdraw support, eh?
Niulize nilionaje. Manze jo ndio nashindwa. Manze nashindwa yuko chini ya mwamba ni.
Yeah.
Manze jo juu hiyo 25M na ni keja kwanza.
But I think ni mortgage, right?
Yeah, nashuku mortgage I think.
So alipewaje tuanze hapo, 'cause there are so many things si uangalia before akupatie mortgage, right?
Kunazo
So but udem pia alikuwa akifanya job na radio.
alikuwa mafutani na manini maadvert huku huku na huku.
Maadvert nini nini. I think mi nafeel hiyo pesa ni pesa angelipa.
So I think one
Hiyo monthly mortgage fee, I think she can afford, I don't know. 'Cause radio zolipa fiti.
Ngeilipa.
Na ile nini alikuwa nayo hype na ile nini alikuwa amefika, alikuwa juu sana, lazima angelipa poa.
Na pia hizi ma, yeah, TikTok nini nini. I think, yeah, maybe sasa alianza kulive lavish life ikamchachia, but I don't know, see, I don't follow her that much. Mi ni fan wake. I think spendangi vile wasee humwingilia, that's why.
Lakini mwamba juu anafaa kuwe chini ya mwamba, sijui kulienda aje.
But yeah, I think now angejita umeamua to take a path. Yeah, it's good to own a home. Kwanza Nairobi, such an area. Then wacha punguza hii lifestyle. At the end of the day, manze, hata ukitufanyia nini, okay, you doing this to feel good about it for yourself. Ufai kufanya vitu wase wakutambue, nitavaa hii kiatu, nitabeba hii bag, mademu huku nje, wase huku nje nitambue.
Ati nitapiga wig ya 200K.
I think sahii kila mtu wig yako, mi hata tunaweza pitana nikose kunotice.
Hata sijui. Saa zingine hata kama ile time tukicheki the bag, mi niko nacheki, hawa wako na nywele fit.
Like we don't know hizi vitu, yeah,
Kumbe hata ni wig wamevaa.
zinafanana, but na
Sasa unakuwa nimeuma nje hii story hata tujuangi.
So do things for yourself na do live within your standards.
Ah, ndio hiyo, by the way, live within your means.
Yeah, I think mi na feel it's something mortgage free, cause hata kama ni 100 Gs per month she can afford with the job anafanya.
Angelipa hiyo. Mdogo mdogo.
But they bado kwa radio.
Sijui hata. For a minute sijakuwa nikimfuata. Sijakuwa nikimchekicheki.
Yeah, na hizo ma whatever, and I think pia madhake ako Germany if I'm not wrong.
Nachekingi tu madeni tu. Akiitwa na madeni. Ya, kitu kaa hiyo.
Anaweza msupport, so I don't know.
Ah, lakini miaka ingine ukifikisha ni jojo sikubana na ngori zako. Kuwa chini ya mwamba wewe ukidai.
Yeah. Yeah.
Like, alafu sasa nikashindwa kubuy keja 25 million na kujenga.
So
Si unajenga keja kali kuliko kubuy.
I think hapo mali location, cause the same house ikikuwa outside Nairobi inaweza kuwa ina go for 10M, 15M.
Ama pia location. Location 15M.
Yeah, but hiyo sasa iko kile.
Yeah, kile.
Yeah, that's why iko that, cause yeah.
Mzee kwa nataka kushikileleshwa. Mzee keja ya 5 bedroom. Na kwa tu I think yeye na boy wake.
Five bedroom.
Hata nilish.
Sasa boy wake ni wa nini? Tuseme ako peke yake, the house will be registered and by name. Boy wangu come hata later nikiolewa anything ni we don't need these five bedrooms.
Si definitely ni yeye. Ni chini ya dem.
Alafu maybe mko zile za hatutaki mtoi.
By the way, inakuwa tena
Ja, sia siku hizi hatutaki mtoi. So tell me these five bedrooms ati ni za guest.
hii keja ni ya nini? Mimi hata ni
Unakuja kulala kwangu kufanya nini?
nyinyi wote mnadulini kwangu. Kona kwani hizi nyinyi wote how available mko, mnakuja tu nyinyi wote kudoze kwangu.
So bedroom tatu tops. Then unajua watu waliacha kwendanga kulala kwa wenyewe. Yeah.
Ukishia area Airbnb kuweni comfortable huko.
Yeah, enda hapo, yeah.
Kesho yake tupatane alafu muishie. Mimi hata nilikuwa nadhani Eva angesema hii keja nilikuwa nimechukua ni ya kupiga content. Unaona?
Yeah.
Tunapiga content na wasi different kwa hii keja, unaona?
Hey, five bedrooms. Umesema hivyo?
Tunakuwa ni hata 5 bedroom.
Eish.
Imagine. Ingekuwa ni kama hii keja iko na studio na iko 24 hours tuko live tuna record shit.
Yeah, tunafanya ina like it's creating some income.
Hiyo at least ningesema okay. But keja ati ya kuishi, ai zi 5 bedroom.
Noma, noma.
Ingekuwa ni ngori hapo.
Hapo advice yake anafaa ashikwe ama amfute.
Ilikuwa ameuma nje mbaya. Sijui kama ni huo boy wake. Juu pia yeye, ai siwezi move in.
Wewe uko na boy na anakuadvise ufanye vitu kama hizo?
Loan. Chukua loan ya 25M.
Maybe zi hapana.
Hapo ingekuwa ni ngori.
Yeah.
Talking